Msimu wa kwanza wa NANDY FESTIVAL hatukuona wasanii kutoka nje, lakini msimu hapa wanakuona kutoka nje ya Tanzania.
Yeah. Yeah. Uh-huh.
Tumesikia kutoka nje ya Tanzania kwamba kutakuwa kuna wasanii kutoka nje ya Tanzania pia.
Sisi ni wazalendo na sio kama wasanii wa nje, sio wasanii wazuri, ni wasanii wazuri sana na tunafanya nao kazi mbalimbali, lakini NANDY FESTIVAL iko kwa ajili ya kuwapa vijana fursa na sisi wenyewe kujipatia fursa, kwa sababu naamini kuna wasanii wengi sana Tanzania ambao wakubwa, wa saizi ya kati na ambao wanatafuta fursa hata ya kuonekana. So,
This time tutamwona Nenga BILLNASS atashiriki kwa namna yote kwenye festival ama atakuwaje? Ana nafasi ipi?
Yes, BILLNASS ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri sana, of course lazima awepo, hawezi kukosa. Ni product ambayo NANDY FESTIVAL inamhitaji kwa 100%. Video bwana.
Mzee, umezungumzia kidogo issue ya Nenga na nyie tukaonaga ni kama kundi kuu mkiwa pamoja kwenye hizi issue za matamasha na nini, na tukiachana tuna show, lakini pia ukaribu wenu unakuwaga una vitu fulani umetengeneza kwenye jamii. Sasa tunaanza kumuona kundi kama nani, kama nani Dating Nenga, kama Nenga ni msanii ambaye umemwalika tu ama tuwazoe kama tulikuwa msahau pale.
Naona Yasini kwa sababu ndo kwanza leo tumezindua vitu vingine, tutaendelea kuona. Nilishakwambia kwamba Nenga ni product ambayo ni muhimu sana kwa NANDY FESTIVAL na ataparticipate vilivyo. Kuhusu swala la kwamba tutakuwa tuko pamoja, tutakuwa vipi, Yasini najua utakuwepo kwenye festival, utaona.
Na hisi Yasini ameuliza kwa sababu ya kelele za mtandaoni, na hamjawahi kukiri kwamba mko pamoja ama mmeachana.
Najua. Na hatujawahi kusema kama tumeachana na wala hatujawahi kusema chochote. I think now watu wa concentrate na kazi zetu. Tatizo inafanya vizuri, nyimbo yangu ya leo leo inafanya vizuri. Tunapenda support yao sana. Wajue tu tuna mambo mazuri tumewaandalia. Yeah.
Watu kwa ajili ya NANDY FESTIVAL 2021 wataka.